Hizi makamasi mnaonanga, mumeniuliza mbona Cindy analia. Mganga alimwambia alie ndio muone sympathy. Na bado atarudi na kilio ingine.
Nimeingia Illuminati nyumbani, nikienda wanasema hiyo nyumba ni ya Illuminati, mpaka wanasema nimeuza matako ndio nimejenga. Wachaneni na mimi na maisha yangu. Wakati yenye nilikuwa na
What? Cindy? Ati Chira alifanyiwa nini? Ebu rudia tena. Jesus guys, ebu sikizeni vile Cindy anasema. What?
Umeua Chira sahi, bado bado hujaridhika.
Cindy tafadhali punguza sauti. Ebu kwanza ongea lugha yenu, ongea Kijaluo. Ongea Kijaluo Cindy. Ebu tueleze na Kijaluo. Hey, nyako.
Inego Chira pok iridhika, idwa kawo Cindy space.
We, kumbe Cindy unaweza kasirika uongee tu Kizungu, uongee tu Kizungu. Yawa. Nyadhiwa. Ebu tuongeleshe Kizungu. Ati space iko na nini?
Me no one can take my space bwana. Kama napumua hivi, bora uniachie hewa hata kama mi ni kipofu. Abro lak gi chonga kama Cynthia Nyarayugi. Kama kayudo konyruok. Senego Chira kanyo weni yani bro nego.
Wa Cindy baby. Yaani unataka kumaanisha wao ndio waliua Chira? Kwa hivyo si ajali iliua Chira. Cindy, ati unajua everything. Ati unasema umejua everything Cindy.
Nimejua everything about you and you will never succeed.
We Cindy, na si wanasema ni nyuki, ni nyuki. Cindy wanasema ni nyuki ilikuuma. Yaani walikutumia nyuki ikakuja hadi 7th floor kutoka ground floor. Lakini wewe Cindy, unakumbuka zile kukulipeleka kwa ule muganga, huyo muganga ndio anakukula kichwa. Unakumbuka zile kuku nyeusi yenye unapelekanga kwa ule muganga wako? Si ni huyo muganga, fuata hii mambo vizuri. Hakuna mambo ya kudanganya. By the way, hebu tuelezee hiyo story ya nyuki ilikuma matako ama ni macho? We, hii story ni tamu. Hebu endelea Cindy by the way.
Nyuki gani inaweza toka chini ikuje 7th floor ikuume macho hata si matako? Na nyuki kikuuma inakanga hivi? Ama mnadhani mimi ni mjinga?
Wa, haki Cindy sasa wanataka kukuua. By the way Cindy, waambie na Kijaluo mamako ni prayer warrior woman, na urudi tena uambie na Kiswahili watakuogopa. We Cindy, sasa unataka kumaanisha ni uchawi? Unataka kumaanisha wanataka kukuua kama Chira? Haki Cindy, mi unanimalizanga jo. Cindy wewe unakuanga wa maana. Cindy wewe ni mcheshi. Ah, ebu waambie mamako ni muombaji. Waambie na Kijaluo na urudie tena na Kiswahili. Kwani iko nini?
Anaja roho motegno. Mamu en prayer warrior, mamangu ni prayer warrior. Ni unawauliza.
What? Ebu tuelezee tena, kwani ebu tuelezee vile hiyo nyuki ilikuwa attack by the way.
Guys, nyuki gani inaweza toka from first floor mpaka seventh ikuje niume mimi ndio inichague? Mimi ndio nichague hivi. Ni nyuki gani? Hata kama nyuki imekuuma inaweza zidi kufura hivi.
Aki Cindy pole. Pole Aki Cindy, I'm so sorry. Ama ni hizi tap tap zako zenye ulalangi. Si ujipee tu nini, ujipee ka break utoke hata TikTok wiki moja. By the way, wacha nikuulize Cindy, na umeenda hosi, umeshatibiwa ama bado? Nyadhiwa, nyadhiwa, erokamano.
Nimeshatibiwa, rudi tena. Babes, go back. Ibro spend pesa mipoka ng'onyi odong' kobewre ne. Ng'onyi mobewre. Tidhier be. Wan waloso ngima. Ibiro wuotho na mipoka ng'onyi mongewre ni nye. Idhier ma ng'onyi ongewre ne wach Cindy. Guo.
Wa Cindy, hebu soma hiyo comment, soma hiyo comment.
Ati ni Baba T amekuroga. Hapana, Baba T hawezi. Baba T hawezi.
We Cindy, ati unasema alikuja na pseudo account alafu akakwambia utakufa na wewe ukamjua, kwa hivyo ni mtu unajua, lakini yeye ajui kama. Hebu tupe hii story by the way, Cindy. Aki watu ni wabaya Cindy. Just be careful and pray. Just be a prayerful prayer. Hey, hata kizungu imepotea.
Mtu anakuja na pesudo. Ananiambia ningefaa nikufe. Anajua sijui. Najua ati ungefaa nikufe. Na mambo abiro ya
We Cindy, unataka kumaanisha yeye ndio aliua Chira, the same person mwenye anataka kukuua juu already tumeshamjua. Sasa yeye ndio aliua Chira. Ah, Cindy, hebu tupe hii story. Ni yeye aliua Chira?
We ndio uliua mpaka Chira, unadhani sijui. Sasa najua na siku yenye hii TikTok itawaka moto. Ngoja. Ano kinya nega. Ne wa nyathina manyuolo no, dina yie tho, lakini nyathina manyuolo no.
Guys, huyo ni Cindy na Cindy ameumwa na nyuki, na yeye according to yeye anasema yeye sio nyuki imemuuma. Ni mtu mwenye najua, lakini sitaki kutaja, yeye ndio anataka kumumaliza na sio mwenye mnafikiria. Lakini Cindy amesema huyo mtu yeye ndio aliua Chira. Mimi nataka kuambia siku ya leo, kama kweli Chira aliuliwa, Chira atatesa watu hii TikTok. Wenye walihusika na kifo cha Chira, vile Cindy Baby amesema, kama kweli huyo jamaa aliuliwa, my friend, kuna watu watateseka sana hii TikTok, believe it or not. Na mimi ningetaka kusema hivi. Yes, of course, hata justice ikifuatwa, Chira hawezi akafufuka. But guys, listen and listen very carefully. Cindy akishikwa vizuri, afinywe vizuri, I'm telling you, Cindy atasema mwenye aliua Chira. Ni sako kubwa na mimi najua watu wenye walihusika na kifo cha Chira, lakini it's okay. Only God is our judge. A lot has been happening in Kenya. Watu wengi wamekuwa wakiuliwa. But ile kitu yenye nitasema, just be nice to everyone you meet in this land of living. Ogopa Mungu peke yake, usimuogope binadamu. Usiue mtu pale ati uambiwe utapewa mapesa mingi, uende uue celeb, uue mtu kama Baba Mona, uue mtu kama Chira, uue mtu kama wote uwaue. Upate pesa, upate famous, ukuwe mtu mkubwa, ama wewe maybe wewe ni pastor. Usiogope binadamu, ogopa Mungu peke yake, na ujue there is life after this. Hapa penye tunakaa, sijui nitasema tu nini, ni kama tu tuko break. Hapa in this planet ni kama tu tuko break. Heaven is our home. That is where we will stay ever and forever more. Kindly guys, mutalia siku ya judgment day. Mutauliza kwa nini mlifanya hivyo. It will be late for you. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Hakunanga dhambi kubwa na dhambi dogo. It is for me, if I were you, ningeokoka saa hii. If I were you, ningetoboa kila kitu na niambie Mungu anisamee na niambie Wakenya wanisamee na nianze tena upya. A lot of people wamekuwa na wealth, lakini hiyo wealth yao wamekuwa wakiipata kwa njia tatanishi, njia yenye ni ya giza. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku hiyo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Mimi sijasema I'm perfect, but hii kifo ya Chira mnashinda mkisema sema hivyo, saa hii Chira ashaoza, ashazikwa, bado mnaendelea tu na kusema Chira aliuliwa. Chira, najua mwenye aliua Chira, eh? Na hiyo sako yenu mkishikwa vizuri, mfinywe vizuri, mtasema kwa nini mliua Chira. Ni nyinyi mliua Chira na tunajua vizuri mliua Chira. May God forgive you. May God change you abruptly. Na mkakuwe na maisha mapya. Anyway, it's okay.
Chira alikuwa total orphan, but at least I thank God kwa sababu alienda kupatana na mamake. Hata kama hawakupatana, siku itafika wapatane. Guys, let me know what you think about this video of huyu mwanamke at the comment section. Anyway, don't forget to subscribe, okay? Guys, I love you so much. Bye bye.